Tatizo hili sio la kila mmoja kujitangazia, kwa sababu una Instagram, una Twitter, una Facebook, uko kwenye group la WhatsApp. Nimemwona kuna mtu mmoja hapa ameingizwa Palestina, inawezekana hapa tayari Palestina tumekwisha. Nimemwona kuna mtu ameingizwa Mwananyamala hapa, la Binsia nimemwona mtu. No, wagonjwa wako wengi. Corona sio kwamba imesimamisha magonjwa mengine, magonjwa yapo. Kuna watu wana kansa, kuna watu wana kisukari, kuna watu wana malaria. Haina maana kwamba corona imekuja malaria imeondoka, la hasha. Kuna watu wanakohoa, kuna watu wana asma, wako watu wana magonjwa mengi yapo. Hakuna sababu ya kufanya kila unayemuona anapeleka hospitali eti ana corona, na kuchukua jukumu la kurekodi hata kapicha, kutuma kwenye mtandao, kuleta taharuki kwenye mitaa, la hasha. Ningewasihi sana wananchi tuwe na uvumilivu na utulivu, na tuhakikisha kwamba wenye mamlaka ya kusema watatangaza. Mimi mwenyewe ni mkuu wa mkoa, lakini hujanisikia natangaza ya kwamba mkoa wa Dar es Salaam sasa tuna mgonjwa mmoja wa corona. Yuko waziri mwenye mamlaka, anapotangaza, hata kama najua kwa nafasi yangu, ninakaa kimya, kwa sababu mamlaka ya kutangaza ni ya waziri, waziri mkuu na rais wetu au makamu wa rais. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote ile ya wewe mwananchi wa kawaida kujichukulia jukumu la kutoa matangazo ya magonjwa, hasa katika kipindi hiki tulicho nacho. Ni vyema tukatulia, tukaacha mamlaka husika ikafanya kazi yake kikamilifu. Kwa hiyo nimeona niseme hilo kwa mapana yake ili tuweze kuelewa. Lakini la nne katika hilo, huna sababu ya kumnyanyapaa mgonjwa wa corona. Nimeona hata kwenye baadhi ya mtandao watu wasema hawa kina fulani walikuwepo hapa, wamejitenga, tumeamua kuwafukuza na nini. Haikusaidii kitu. Kwanza, kama nilivyosema, elimu ni ya kwetu sote, lakini mwenyewe kuamua upate au usipate ni majaliwa Mwenyezi Mungu pia. Mungu ana uwezo wa kukukinga, na ndio maana huwa anawaokoa watu wengine hata hawana elimu, lakini washangaa hawana huo ugonjwa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameamua kuwaepusha kwa mapenzi yake. Kwa hiyo sio jambo jema kumnyanyapaa mtu eti kwa kuhisi tu kwamba huyu ana corona. Sio jambo jema. Nilikuwa naongea asubuhi na salamu, nikawa naongea jana na Mwana FA. Wote wanaendelea vizuri, wana afya njema, wako tena wanaenjoy kabisa. Lakini watu wasikitika tu watu kuona kwenye mitandao ya kijamii wakiongeza hofu kwa jamii. Sasa sisi wenyewe wagonjwa tunaendelea vizuri, hatuna hiyo hofu. Sasa msije mkatumia mitandao hii mkawajaza hofu mpaka wakajikuta wameibua magonjwa mengine, kwa sababu pressure ni sehemu ya hofu. Mtu akiwa na wasiwasi anaweza kujikuta ameingia kwenye ugonjwa ambao hakuwa nao. Kwa hiyo niwaombe wananchi, tusifanye jambo la kuwanyanyapaa, lakini tusitumie mitandao yetu ya kijamii kutangaza habari zenye kuleta hofu na matishio. Corona ipo, itapita kama ilivyopita magonjwa mengine. Na mimi na matumaini yangu makubwa, Mwenyezi Mungu akipenda, inshallah tunaweza tukala Pasaka hatuna corona. Na tuna uwezo wa kuhakikisha kwamba Tanzania, pamoja na kwamba sio nchi yenye uwezo mkubwa kama mataifa mengine, lakini ikawa ni nchi iliyoweka historia ya kuwa na wagonjwa wachache zaidi wa corona. Na namna hiyo tunaweza kuifanya tu ni kufuata maelekezo na masharti ya wataalamu wetu na kuondoa ujuaji. Hili ndio eneo la sita nataka niliseme. Mkoa wangu ndio unaongoza kwa wajuaji. Yaani watu wa machinondo wamejaa Dar es Salaam, wanaojua habari ambazo hawajajisomea, wanaojua habari ambazo haziwahusu, lakini pia wamebaki kama mashabiki. Na ndio maana ukienda kwa matapeli utawakuta Dar es Salaam wako wengi. Wanatapeli kwa sababu wamejiposition kwenye nafasi ambazo sio za kwao. Kwa hiyo niwaombe watu wote mnaofahamu, mnajua vitu ambavyo hamvijui, msitake kuleta ujuaji pia kwenye tatizo la corona hapa. Ujuaji mmojawapo ni kutokufuata masharti, sababu mkoa huu tunahitaji watu wote tuwe salama ili tupate nafasi pia ya kushiriki uchaguzi 2020 na kuwapata viongozi wazuri. Kwa hiyo ningeomba ujuaji tuweke pembeni. Nimesema jana, juzi nimesema inawezekana una msomi kuliko hata daktari wangu wa mkoa hapa, unamzidi hata elimu. Inawezekana unamzidi elimu hata nesi anayekupa maelekezo. Inawezekana una pesa nyingi, wewe ni tajiri, una exposure kubwa, ulikuwa duniani kote huko. Lakini nakusii katika hili, kubali kuwa mjinga na ufate masharti ya wataalamu wetu.